ثم قال رحمه الله: أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر. Anasema rahimahullah, au ittabi'u, au fuateni nyinyi, wujuban, kwa ulazima, ma sanna fihi Muhammadun, fuateni yote ambayo ameamrisha ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fata'atuhu, kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, turdi alladhi anzala az-zubur, kunamridhisha yule ambaye ameteremsha az-zubur, ay al-kitab, al-kutub al-munazzala, vitabu vilivyoteremshwa. Ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah subhanahu wa ta'ala na utamridhisha Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'i rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, aliyekupeni mtume achukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekukatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallam miache. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Faqila lahu waman yaba ya Rasulullah, ashaba radhiyallahu anhu walikuwa wanapupa, ni nani atakataa huyo? Qala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi ataingia peponi na atakayeniasi basi atakuwa amekataa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam mtaongoka, mtapata kheri kubwa, mtapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mfuate yote aliyeamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kumtii yeye Mtume, turdi alladhi anzala zubur, ni kumridhisha yule ambaye ameteremsha vitabu vya Allah, vitabu vyake Allah jalla wa ala. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, unatakiwa mfuate Mtume kwa mambo mangapi? Manne. Manne. Jambo la kwanza, ittiba'uhu fil mu'taqad, kumfuata Mtume katika itikadi. Akida yako wewe iko namna gani? Je, tauhidi yako ikoje? Imani yako ikoje? Akida yako kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala ikoje? Kuhusu malaika, kuhusu vitabu vya Allah, kuhusu siku ya Kiyama iko namna gani? Mbona bado unavaa mahirizi? Bado unaomba maiti? Jambo la pili, ittiba'uhu fil ibada, kumfuata katika masala ya ibadati. Ibada yako unaifanyaje? Unasali vipi? Unafunga vipi? Unavaa vipi? Unaamiliana na watu vipi? Kadhalika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fil khuluq, katika tabia. Tabia yako ikoje? Katika mienendo kwa ujumla.
Ibn Rajab rahimahullah anasema wa hadhihi hiya sunnatul kamila, hii ndiyo sunna iliyokamilika. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, hii ndiyo sunna iliyokamilika. Kuna wakati nilikuwa mmoja katika misikiti, nilikuwa natoa kalima kidogo, nikawa naelezea hichi kipande katika hadithi, fa'alaykum bisunnati fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Nikawa naelezea itikadi, nikauliza swali, nikauliza Allah yupo wapi? Allah subhanahu wa ta'ala yupo wapi? Akasema msemaji, na ukiangalia ni shekhe anahutubu, akasema fi kulli makan, Allah yupo kila sehemu. Kuna wengine wakasema fi sama. Umeona umuhimu wa kurudi kwenye kitabu na sunna. Sasa hivi hapa kuna kauli ngapi? Mbili. Mwingine anasema fi sama, mwingine anasema fi kulli makan. Faqila lana ruddu ila Allahi amrakum, namna hiyo. Tumeelewana? Kwa hiyo Allah yuko wapi? Naam. Nani anajibu? Naam Sheikh. Naam. Yuko juu fi sama. Naam. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Amintum man fi sama. Allah yuko juu. Hayuko kila sehemu. Sema yuko kila sehemu maana yake nini? Maana yake ni mbaya. Umeelewana? Kwa hiyo kufuata sunna ni jambo la lazima kwa ufahamu wa waja wema waliopita.